Kwa leo ni siku ya kihistoria. Tunafahamu yako matawi mengi ambayo yanataka kuzinduliwa, lakini wanakosa vielelezo, wanakosa kadi zao. Na rasmi hii leo tunakwenda kuzindua mpango huu ili kila shabiki apate kadi yake, lakini kama haitoshi tuanze kuzindua matawi kwa fujo na kila tawi liwe na mashabiki wake. Duniani kote mashabiki ni watu ambao wanatambuliwa na wanatambulika kisheria, na ili utambulike kisheria ni lazima uwe na kitu cha kuthibitisha kwamba wewe ni shabiki wa Simba. Haitoshi tu kusema mimi ni shabiki, alafu tunataka uwe shabiki ambaye una kithibitisho, na kithibitisho kinakwenda kutolewa benki ya CRDB. Tuliamua kulifanya tukio hili kuwa tukio kubwa, hili liweze kutikisa nchi, na nyie mnafahamu Simba hatunaga show ndogo. Hatuwezi kujifungia kwenye chumba kadogo alafu tutangaze ushirika baina ya taasisi kubwa mbili, Simba na CRDB. Hakuna tembo ambaye anatosha kuingia kwenye kachumba kadogo. Tembo anahitaji nafasi kubwa, nafasi pana kama hii Leaders Club ili aweze kuonesha makucha yake. Ndiyo maana tukamwambia CRDB, twende Leaders Club, twende sehemu ya wazi, wana Simba wakuone, tumemleta hapa. Tembo anaingia kwenye kachumba kadogo? Haingii, ndio maana tumemleta hapa. Kwa hiyo CRDB, karibu sana. Umekuja sehemu sahihi kweli kweli, umekuja sehemu ya maana kweli kweli, sehemu ambayo utaona thamani ya uwekezaji wako, sehemu ambayo utaona thamani ya kile ambacho umeamua kufanya hii leo. Na tukuhakikishie tu, hata ukadhamini timu 200 Tanzania hii hautapata thamani kama ukidhamini timu moja tu, Simba Sports Club. Ninavyokuambia, sio tu kudhamini Simba Sports Club, umedhamini timu bora ya saba Afrika, wana Simba. Timu ya saba kwa ukubwa barani Afrika lazima iwe na mambo makubwa. Kwa hiyo CRDB sio tu umeingia ushirikiano na timu ya mpira wa miguu, umeingia ushirikiano na timu ya saba kwa ukubwa barani Afrika, timu ambayo inaongoza kwenye platform zote za mitandao ya kijamii. Nikwambie tu tuna milioni 5,100,000 wafuasi wetu. Tukiwagawanya wanaingia kwenye vilabu vyote 16, 15 vya ligi kuu Tanzania bara pamoja na vilabu 16 vya ligi daraja la kwanza. Ni thamani kiasi gani CRDB unakwenda kuipata kwa kuidhamini Simba Sports Club, kwa kutengeneza kadi za mashabiki wa Simba Sports Club? Tukwambie tu mkurugenzi Abdul Majid, utaenjoy uhusiano huu baina ya Simba Sports Club. You will never regret, kamwe hautakaa ukajuta. Mambo yasiwe mengi, leo ni siku ya kiburudani zaidi, na mambo yote ya kitaalamu yatakuja kuelezwa juu ya ushirikiano huu, lakini kwa sasa burudani na maisha ambayo yametuleta hapa lazima yaendelee.
Klabu ya Simba, wajumbe wa bodi walioko, ndugu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndugu Imani Kajula, afisa mtendaji wa klabu ya Simba, nitambue uwepo bwana Hadi, nitambue uwepo wa mwakilishi wa meneja wa kanda ya Dar es Salaam Vivian Marwa na walioalikwa wote. Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Simba, kipekee kabisa nawashukuru sana sana wanachama wa klabu ya Simba na waandishi wa habari wote waliojitokeza siku ya leo. Lakini shukrani za pekee ziende kwenye utawala au management ya klabu ya Simba ikiongozwa na ndugu yangu Imani Kajula Kwa maandalizi haya mazuri tunayoshuhudia. Benki ya CRDB ni muumini mkubwa sana kwa matumizi ya teknolojia, lakini vile ni muumini mkubwa sana kwa mpira wa miguu na sports zingine. Kipekee kabisa, wote mnafahamu tumekuwa tukishiriki hata ile siku yetu ya Simba ambao mwaka jana tumeshiriki, mwaka huu vile vile tutashiriki. Lakini niwapongeze sana mkurugenzi wenu mtendaji, ana vipaji vingi. Alipokuja hapa ameongea vizuri sana kwa nini tupo leo, lakini akaongelea huduma nzuri zinazoanzishwa siku ya leo kwa wote wapenzi wa Simba Sports Club, na ameelezea kama vile ametoka benki. Kwa hiyo naomba tumpongeze sana kwa maelezo mazuri. Ameelezea huduma zitakazoanzishwa kuanzia sasa hivi kati ya Simba na CRDB. Hizi huduma inawezekana wengi hamna, lakini zinakuja zikiwa na virutubisho vizuri, lakini zikikujengea umuhimu wa wewe kujiita mpenzi wa Simba Sports Club. Jambo zuri niseme, alipokuwa anaongelea hapa ametaja akaunti mbalimbali zitakazoanzishwa leo. Ameelezea kadi ya mwanachama na kadi ya mpenzi wa Simba Sports Club, na amezigawanya katika vipengele kadhaa. Lakini jambo zuri kubwa ameongelea kwamba huwezi kuwa mpenzi wa Simba Sports Club kama ukuipenda kwenye utoto. Wako watoto wengi wanaipenda Sports Club ya Simba. Kutokana na mapenzi haya, na wao akasema hajawaacha. Lakini kadi hizi ambazo amezitaja, benki yetu ya CRDB ni mkongwe sana wa mambo ya kadi, na leo ndo akasema hapa Tembo na hapa Simba. Hapo nadhani naweza kuelewa nini kinaendelea. Sisi tuna uzoefu wa muda mrefu kwa miaka mingi. Kwa napenda kushukuru sana ushirikiano wetu ambao tumeonyesha leo, ambao benki yetu ya CRDB itashirikiana na klabu ya Simba kuwafikishia huduma wanachama wapenzi wa Simba Sports Club. Nawapongeza sana. Lakini katika hilo ameelezea huduma ambazo zitaanzishwa kwenye hii mahusiano ambayo tunaanza leo. Na kwa sababu ni kiongozi mbunifu, hizi huduma hazipo, hazijaanza. Kwanza kusema Simba account itakuwa klabu ya kwanza kuwa na akaunti yake ndani ya benki yetu. Tunafahamu wako wateja wa benki ya CRDB ambao wanaipenda Simba na tayari wana akaunti zao, na akasema na wao hawana haja ya kufungua akaunti, lakini akawaletea kadi inaitwa kadi ya fans au Simba Fahari kadi. Hii kadi pamoja na kadi yako ulionayo ya sasa ya benki, utapewa kadi hii ukiitaka, utafanya miamala kama kawaida siku zote. Lakini jambo lingine zuri akasema watoto, kwa sababu ni muhimu, pamoja na kuipenda Simba lazima uanze kuwekeza. Ndio akaanzisha akaunti ya Simba Club account au akaunti ya watoto. Hii akaunti inapewa kwa matumizi ya kawaida, kadi yake anawekea fedha na mzazi wake, anatumia anavyotaka na anaweza kuendelea kadiri ya uwezekanavyo. Eneo lingine zuri ameliongelea ni kuhusu akaunti ya kina dada, akina mama, tuseme wapenzi wa kike wanaoipenda Simba Sports Club. Na hii akaipa jina zuri sana, inaita Simba Queen account. Na hii kadi vile vile ikapewa huduma zote zinazopatikana kwenye kadi. Sasa niseme nini ambacho kimeongezeka kwenye huduma? Amezigusia sana, lakini nitagusia kwa uchache, kwa haraka sana.
Pamoja na huduma ya kupata hela kwenye ATM, kwenda benki, kwenye branch na mambo mengine, kuna huduma zimeongezeka kwenye kadi hizi. Kwa mfano, kadi ya watoto. Moja, mtoto atapata fursa ya kuingia bure kwenye tamasha la vipaji au talent event kwenye uwanja wa Bunju kwa wale ambao wanaishi au watatembelea hapa. Lakini la pili ambao kimeongezeka, itakuwa na promotion maalum ya tiketi za watoto endapo kuna tukio la Simba Sports Club. Na tatu, itakuwa na bima yenye thamani ya milioni 2. Hii ni moja ya huduma zilizoongezwa kwenye kadi hii pamoja na kadi na huduma zingine ambazo zinaendelea. Kadi ya fan au Simba Fan Card nayo imeongezewa, inatoa huduma zote za kadi unazofahamu. Lakini vile vile kumeongezeka huduma zingine muhimu ambazo ni kwamba kadi hiyo itampa bima yenye thamani ya shilingi milioni 5 mwenye kadi hiyo. Jambo la pili, itakuwa imeunganishwa na programu yetu ya Simba App, hivyo kumruhusu kupata taarifa za klabu kila wakati. Na jambo la tatu, itaunganishwa na akaunti maalum ya Simba inayompa fursa ya kuchangia maendeleo ya klabu muda wote pale klabu inapofanya promotion mbalimbali au kufanya wanachama wako uwe hai. Sasa kuna wanasimba kama mheshimiwa mgeni rasmi aliyekaa pale, hawa wanao wana kadi yao maalum inaitwa Simba Platinum Card, ambayo inawapa nafasi ya kufanya miamala yenye viwango vya juu kulingana na matumizi yao, lakini kupata fursa zingine zinazopatikana kwenye kadi zote hizo. Lakini jambo lingine kubwa ambalo limeongezeka hapo katika kadi hii, vitu kadhaa vimeongezwa. Moja ni kupata huduma za upendeleo kwenye matawi ya klabu ya Simba na kuleta heshima kubwa ambayo tumeshuhudia na kutoa jitihada kubwa ambazo anazitoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kusapoti michezo. Kipekee kabisa niseme sisi kama CRDB tutakuwa bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha tunaendelea kuongeza ubunifu, kuongeza huduma ili muweze kufaidika na huduma zetu. Kwa kuitazama sifa na faida za kadi hii, unaweza kuona ni kwa jinsi gani inawanufaisha wanachama wa Simba ambao kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wenye raha kutokana na mafanikio makubwa ya timu yao ikiwa kupanda katika viwango vya shirikisho la soka Afrika, ikipanda mpaka nafasi ya 7. Sidhani kama ni vibaya nikitumia fursa hii kumpongeza mwekezaji wa timu hii Mohamed Dewji na bodi nzima ya wadhamini kwa mafanikio hayo ambayo yamefikiwa kwa pamoja. Tunawapongeza sana sana sana. Rai yangu kwa wapenzi na wanasimba ni kuzichangia au kuchangamkia kadi hizi, lakini vile vile kuwa wanachama hai na siku zote kuhakikisha kadi yako unaitumia kuchangia maendeleo ya klabu ya Simba. Na pili, wapo ambao ni wanachama wa Simba tayari na wapo ambao si wanachama wa Simba hadi sasa, wako nchi zote nchini kote Tanzania. Benki yetu imetawanyika, tembelea matawi yetu yote kuanzia ninapoongea sasa, anza kujisajili kwa kuomba hizo na kuelezea kadi hiyo uletee wapi ili ikifika ikufikie. Lakini pili, Simba ni timu ya kimataifa na benki ya CRDB benki ambayo imejikita nje ya Tanzania, tuko DRC Congo, pote katika nchi kuna wapenzi timu hii Simba. Kwa hiyo nitoe rai vile wapenzi walio Burundi, benki yetu ya Burundi itawapa huduma hiyo hiyo. Wapenzi walio DRC Congo watapata huduma hiyo, na timu yetu ikienda kucheza itakuta bashasha, mapokezi mapana ya benki yetu ya CRDB. Haya machache, nawashukuru sana, asanteni sana, nawapongeza, natakia kila heri katika mambo haya mazuri mlioanzisha.
Kwamba CEO wetu ndugu Imani ametoka kwenye bank industry, kwa hiyo ni mtu anafahamu mabenki yanahitaji nini. Kwa hiyo tuna imani kwamba benki ya CRDB itafurahi uwepo wetu kama partner wenu. Lakini pamoja na Simba kufanya kazi na CRDB, hii ni njia mojawapo ya vilabu hivi kujikomboa. Vilabu hivi vinaendeshwa kwa gharama kubwa. Tunaamini partnership hii ya CRDB itakwenda kuchangia pato letu ili kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa bora. Sasa tuko namba 7, nadhani kwa partnership hii ya CRDB mwaka huu labda namba 3 hivi Afrika. Lakini pamoja na yote, pamoja na tukio hili muhimu, kwa sababu ni tukio linahusisha klabu, ni vizuri tukazungumza mpira kidogo. Klabu ya Simba pamoja na partnership hii mwaka huu imejidhatiti kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano yote ambayo tutashiriki ya nje na ndani ya Tanzania. Mwaka huu unyama utakuwa mwingi. Hapa Tembo, pale Simba. Tumesajili vyuma vitatu vimetua. Hivyo vinavyokuja, bahari itapanuka. Hivi karibuni mimi na ndugu Mohamed Dewji tumefanikisha kumsajili mchezaji mmoja mkubwa sana kwenye klabu moja maarufu, na hivi karibuni tutamtangaza, ambaye tunaamini atakuja kuleta furaha akishirikiana na wachezaji waliopo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora. Hivyo nimshukuru sana ndugu Mohamed Dewji kwa kazi kubwa ambayo tumefanya. Lakini pia nitoe ombi kwa benki ya CRDB na management ya klabu ya Simba, kadi ile namba 1 ya Platinum kwa heshima ya ndugu Dewji apewe ndugu Mohamed Dewji. Kwa kweli anafanya kazi kubwa na jitihada zake ndio zimetufikisha hapa. Yupo sana, atakuwepo, yupo. Wenye wivu wajinyonge. Lakini pia hapa nimeona ugeni wa wachezaji wetu wawili. Nimemwona Baleke, lakini nimemwona Shamalon. Hebu msogee hapa tuone. Kwa unyama mwingi yupo.
Seme kidogo eh? Baleke, say something.
Simba, niko mtoto wa Simba. Mimi naenda narudia. Asante sana.
Umemsikia? Amesema yupo. And now si mnataka Shabaloni aseme? Huyu ni MVP. Wachezaji hao wanaendaga Ulaya tu, lakini kaja unyamani. Che Malone, you see your fans, you can say something to them. Welcome.
Simba! I'm very happy to be here. I know your expectations are high, but I will do my best not to let you down, to live up to the expectation. Long live Simba. Thank you.
Mmemsikia? Mmemsikia alichosema? Amesema matarajio ni makubwa, atahakikisha kwamba yanafikiwa. Ha? Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni wanasimba wenye furaha na naamini wanasimba ndio wanasimba wenye furaha kuliko wakati wowote. Na nataka niwaahidi wiki mbili hizi mtafurahi zaidi. Maafa makubwa yanakuja. Hizi ni rasharasha. Baada ya kusema hayo, niseme sasa nimkaribishe mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Zungu, mbunge wetu wa Ilala, ambapo ni klabu ya Simba ipo. Nimalizie kwa kusema hapa Tembo, pale Simba. Unyama, unyama, imetosha eh?
Simba, Simba.
Tafadhali tumkaribishe mgeni rasmi aje kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uweze kuzungumza na wanasimba hapa.
Thank you so much.
Simba, kwanza chukua nafasi hii kupongeza uongozi huu kwa kufua na ubunifu mkubwa sana wa kuanzisha mpango wa kadi za benki. Nawashukuru CRDB kwa kuwa karibu sana na watu wa michezo, klabu Simba na wengine, maana wao biashara. Kwa hiyo mchezaji unalipwa gharama kubwa na klabu, na wao wajitume. Mimi ni Simba damu damu, Lakini kuna timu hapa, na wala siogopi kusema, klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga wachezaji wake uwanjani wanajituma. Inaweza isiwafurahishe, lakini ukweli ndio huo. Klabu ya Yanga mpira uishe ndio ujue umeshinda. Kwa hiyo tunataka wachezaji wetu wajitume. Mambo ubisho, mambo ya ovyo ovyo uwanjani hatutaki. Tumeumia vya kutosha. Tumelia vya kutosha. Sasa tunataka mabadiliko. Timu sio jezi nzuri, wala timu sio basi zuri. Mafanikio ya timu ni ushindi. Ili jezi ziuzwe lazima kuwe na ushindi. Ili kadi hizi zinunuliwe lazima tuwe na ushindi. Mwaka jana tulikwenda pre-season, lakini tulikwenda kwa makundi, wachezaji wengi hawakwenda. Tunataka uongozi wa klabu ya Simba, na nipenda mwenyekiti wa bodi ujue ndio anasema ukweli. Tunataka wachezaji wote mliosajili waende pre-season wote. Kwa hiyo nipongeze tena, niwapongeze sana CRDB na klabu ya Simba kwa kutufikisha hapa. Kwa furaha yangu, hamasa hizi si huko hapa, lazima na bajeti ya hamasa, lazima muwe na bajeti ya hamasa. Tunakwenda kwenye mashindano magumu kwenye na watu wa hamasa lazima waheshimiwe na lazima tuwatukuze. Mambo ya kuja mpirani kujitolea hamasa, yani mambo ya kizamani sana. Sasa mwenyekiti wa klabu uko hapa, mwenyekiti wa bodi uko hapa, CEO uko hapa. Mkwanja huo unaingia na CRDB. Hamasa wekeni budget. Nikimalizia leo, nikishuka hapa moja kwa moja na kwenda kujisajili upya, na natoa ofa ya kadi 50.
Malkia hao wa Simba ambao na wenyewe pia anaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tafadhali tunaomba watoto ambao wameandaliwa wasogee hapa kwa ajili ya kupokea kadi. Na kwenye safu hapa mbele ameongezeka mwenyekiti wa klabu ya Simba. Karibu sana Mheshimiwa Mangungu, wana Simba wakuone.
Ni kosa kubwa sana kuchelewa kumtaja Chief Murtaza Mangungu.
Ni kweli. Hapana, nilimtaja tangu mwanzo, lakini amenyanyuka sasa hivi kwa sababu ana jambo lake hapo baadaye. Kwa hiyo karibu sana, jisikie uko nyumbani. Karibuni pia watoto, wamependeza na t-shirt zao, unyama ni mwingi. Watakwenda kuona kadi hizo ambazo zitawalenga watoto wengine waliopo majumbani ambao ndoto zao ni kuja kuwa wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Simba. Makubaliano na ushirikiano huu kati ya benki ya CRDB na Simba Sports Club umekwenda kutengeneza kadi hizi za watoto, na wanakabidhiwa kadi hizi na mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo ambaye ni mbunge na naibu spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Naam, kadi hizo.
Mwendo wa kadi, mwendo wa kadi, tena mwendo wa kadi, kadi za Simba kutoka CRDB. Watoto kadi, Kadi, inua kadi, inua kadi, inua kadi, watoto kadi, watoto na tembo, watoto na simba, watoto na tembo, watoto na simba, watoto kadi, inua kadi, CRDB kadi.
Hizo ndio kadi za watoto ambazo leo hii zinazinduliwa rasmi kama ambavyo umeona. Jamani, tunaombe kidogo waandishi wa habari pale nyuma ambao wameshika kamera hawapati picha vizuri. Tunajua wanasimba mna hamu ya kuona kinachoendelea, lakini mitandao ya kijamii pia wanataka kuona na TV. Sasa ruksa watoto, ruksa kwenda kuketi. Asanteni, mmependeza. Na wakati huu kuna kadi nyingine tena ambayo inazinduliwa baina ya ushirikiano huu wa benki ya CRDB pamoja na Simba Sports Club, na hii ni kadi ya Platinums. Hii ni maalum kabisa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club ndiye ambaye atakabidhi kadi hii, na atakayekabidhiwa ni mgeni rasmi, mbunge ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo tunaomba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ajiandae kwa ajili ya kukabidhi kadi hiyo.
No matter where you go, remember the road that will lead you home.
Asanteni watoto, asanteni, picha imependeza. Na huo ni mfano wa kadi kwa ukubwa wake, lakini mikononi wameshika zile kadi rasmi. Sasa anayekabidhiwa kadi hiyo ya Platinum ambayo ni maalum kwa watu maalum, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anakabidhi kwa mgeni wetu rasmi. Makofi tafadhali. Kadi imesheheni mambo mengi sana ikiwemo bima zile ambazo ni muhimu zaidi na imekwenda kwa watu maalum, mfano wake ndio huo. Lakini pia kuna kadi nyingine, Malkia wa Simba. Simba inamiliki timu ya wanawake, lakini Simba ina mashabiki wanawake ambao wamekuwa mstari wa mbele kuisapoti timu hii, na mmoja wa shabiki leo atakabidhiwa kadi hiyo ya Simba Queens ama Malkia wa Simba, na anayekabidhi kadi hii ni mtendaji mkuu wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela. Tafadhali akabidhi kadi hiyo. Unyama ni mwingi sana jamani, tunawashukuru sana. Hakika imekuwa ni siku nzuri na siku ya kipekee katika uzinduzi huu ambao umefanyika leo benki ya CRDB. Tunawashukuru sana, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, na kuruhusu sasa uweze kwenda kukaa pamoja na msafara wako, ila tunaomba kipekee asalie mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mbunge wa zamani. Bila shaka atatoa neno la shukurani, na ndio hapo tutakuwa tukihitimisha kile ambacho kimetuleta leo hii katika viwanja hivi vya Leaders Club. Jean Baleke amesalia. Kuna jambo hapa mwenyekiti, eh?
Walisema Baleke hatorejea tena. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Walosema hatorejea tena, walosema ametoka kwa mkopo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na Tanga atakuwepo. Shemalon, tuseme wote Shemalon, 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 Shemalon. Sasa niwaambie tu, kuna MVP wa Cameroon, alafu kuna wa MVP wa hapo mbele ya Bukoba. Tutaona tofauti ligi ikianza. Karibu sana Shemalon. Huu ndo ukuta wa Yeriko, mwamba kweli kweli. Anadabo yeye, anadabo Inonga. Shomari kushoto, Shabalala kushoto. Labda tujifunge. Hakuna wa kutufunga kwa ukuta huu. Hakuna goli itapita kwa ukuta huu. Huu ndio ukuta wa Yeriko. Tumetoa hela nyingi kweli kweli kumleta hapa. Vita ilikuwa kubwa. Huyu sio mchezaji aliyepewa thank you. Huyu sio mchezaji aliyemaliza mkataba. Huyu sio mchezaji aliyeachwa na timu yake. Tumenyang'anyana na wazungu. Niwahakikishie tu, vita ilikuwa kubwa. Kapumzikeni. Wataondoka tarehe 15 kuelekea Uturuki kwa ajili ya kujiunga wenzao na pre-season.
Kwa sasa wanashughulikia taratibu za kiusafiri, zikishakamilika kesho kutwa wanakwenda kujiandaa. Tukutane Simba Day, tukutane Tanga. Lakini hatujamaliza, kuna mashine nyingine tunaishusha muda si mrefu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amerejea jana tu kutoka kufanya huo usajili, na tulimtuma yeye kwa sababu kwenye hiyo nchi wanaongea Kireno na yeye anaongea Kireno. Atatua hapa, atakuja hapa, na niwaambie tu, msimu ujao watu hawatozungumza, watabweka. Karibu sana mwenyekiti.
Simba! Simba! Ndugu zangu, ninyi wa Makonde mna mambo sana, lakini nikupongeze sana kwa kazi unayoifanya. Wanachama, wapenzi, washabiki, wapenda soka kwa ujumla, nimepewa nafasi ya muda mfupi hapa kutoa shukrani. Sisi tunashukuru sana wenzetu wa CRDB ambao tumeingia nao mkataba. Tunaamini kabisa mambo haya mazuri tutayasimamia na yaende vizuri. Wanachama, wapenzi na washabiki wote waweke thamani kubwa katika hiki ambacho kimefanyika. Lakini zaidi ya yote niseme tu kwamba
Nitakuita.
binafsi na uongozi wa Simba tunampongeza sana ndugu Majid ambaye ni mtendaji mkuu wa CRDB.
Au unasemaje?
Tunajisikia fahari sana kuwa na watendaji wazalendo ambao kwa kipekee wanaiongoza taasisi kubwa na inaweza kufikia mafanikio haya makubwa ambayo siku za nyuma tulitegemea kuona watu kutoka nje wanakuja kufanya kazi hizi. Tunakupongeza sana. Hatutegemei mpaka siku ya kukuaga ndio tuje kukupa pongezi hizi. Ni vyema tukakupa pongezi hizo sasa. Moja ambalo nilitaka niseme kwamba msemaji amesema hapa na mgeni rasmi ndugu Zungu amesema wachezaji wote ambao tumewasajili watatolewa taarifa zao na wataenda kujiunga na wenzao huko Uturuki ambapo tunafanya pre-season. Hakuna mchezaji atakayebaki. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba Simba Day ipo. Wale ambao wanatabiri kwamba hatutofanya Simba Day ipo, sisi ndio waanzilishi. Hata ile ya udhamini wa leo sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuingia makubaliano, lakini leo ndio ilikuwa siku yetu rasmi ya kutangaza kuungana na benki ya CRDB. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tuna mkataba wa kampuni moja ya vinywaji, walilia mwaka mzima mpaka na wao wakapata udhamini huo. Kwa hiyo wao wanaiga kile ambacho sisi tunakifanya na hatukatai, kwa sababu tunashindania maendeleo. Niseme kwamba tunawashukuru sana CRDB, lakini shukrani zangu za kipekee nizitoe kwa wanachama na wapenzi ambao mmekubali kuja kuungana nasi katika mchana huu wa leo. Kesho tutakuwa na tukio jingine na kesho kutwa tutakuwa na tukio jingine. Tunaomba tushirikiane, tuijenge Simba yetu. Simba ni imara na itaendelea kuwa imara na tutaimarika zaidi. Asanteni nyote mliohudhuria hapa na mlioshiriki, asanteni sana. Lakini Meja Kunta pamoja na Tundaman ndio wasanii ambao wameingia kwenye orodha ya mwanzo ya wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day. Kwa hiyo hilo liwekwe katika kumbukumbu. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Chief Murtaza Mangungu. Ndugu zangu wana Simba, maswali yamekuwa mengi kuhusiana lini ni Simba Day. Kila mmoja anataka kujua tarehe ili afanye maandalizi yake, lakini vile vile maswali ambayo yanatukausha mate wana Simba, lini tunazindua jezi? Jumamosi saa 5 kamili asubuhi tutatoa matangazo yote. Lini tunazindua jezi tutasema Jumamosi, na tarehe ya Simba Day tutasema Jumamosi. Niwaambie tu na niwahakikishie, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi kwa aina yake, haijawahi kufanyika duniani. Hata tusipofanya sisi Simba, alafu dunia watu wakaishi miaka 10,000 mengine, hakuna mtu atapata wazo la kufanya ambacho Simba tumepanga kufanya. Jumamosi saa 5 kamili asubuhi, matangazo mawili: lini jezi inazinduliwa na Simba Day ni lini. Baada ya hapo Maisha mengine yataendelea. Wana Simba,
Hatujamaliza, hatujamaliza,